Aisifuye jua limemwangaza. Palikuwa mama fulani ambaye alikuwa mtoto mzuri wa umbo, mtoto wa kipekee. Kila mara majirani walikuwa wanapiga nduru kuhusu upotovu wa mtoto huyu. Wakipeleka kesi kwa mamake, mama anasema hapana, huyu mtoto ni mzuri sana, hawezi kuwa mwizi, hawezi kuwa jambazi,
Apostle will hear of this.
so amwache kumsingizia.
Chai!
This man.
Mtoto huyu akavuka mipaka. Sasa alikuwa haibii majirani peke yake, bali alikuwa mwizi hatari kwa kijiji kizima. Lakini kesi inapofikia mamake, anasema ya kwamba mtoto wangu ni mzuri, mtoto wangu ni mzuri,
No, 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 no.
hawezi fanya vile mnasema. Kumbuka mama huyu hakuwa na kazi, alikuwa anakula kupitia kwa mtoto wake.
Continue.
Mtoto wake alikuwa akiiba, anampelekea vitu ambazo ameiba, kama ni kuku
Funke! Funke!
watachinja wakule, pesa atampea wakule pamoja.
Jesu!
Photo.
Shopping alikuwa anafanya kila siku.
Na your mumu na too much. You are a mumu man.
Siku moja akakimbizwa na umati wa watu
No be juju be that.
kufika kwa boma lao ama lao,
Our mumu not too much.
akaambia mamake amfiche chini ya mvungu kwa sababu ameandamwa na watu wengi wanataka kumuua. Kwa bahati mbaya, mmoja alimwona akiingia kwa nyumba. Walipofika hapo wote, umati huo, wakasema ako wapi mtoto wako? Mama akasema mimi sijui mahali yako. Ako wapi mtoto wako? Akasema mimi sijui mahali yako.
There is God oh.
Mmoja akasema nimemwona akiingia hapa, acha tuingie tumwangalie. Mama akasema hapana, sitaki mtu aingie hapa, hii ni nyumba yangu.
Only you waka come.
Wakatumia vifua wakaingia, wakampata amejificha chini ya mvungu.
Will you keep quiet?
Mama na mtoto wote wakachomwa na wakafa.
70 years old man.
Aisifuye jua limemwangazia ama limemwangaza.